Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, jina langu ni David Joseph, ninayekuletea makala mbalimbali za kilimo cha matikiti na ujasiriamali. Leo hii nataka nizungumze na wewe jambo ambalo limetokea hivi karibuni, na katika tafiti zetu katika mashamba mbalimbali tumegundua kuna tatizo ambalo limejitokeza. Naweza ukaona hapa mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kwenye TV yako hapa utaona hapa kuna wadudu mafuta, lakini utaona mmea wa mkulima huyu umebadilika rangi kabisa na umekuwa njano. Sasa nataka tuende kuzungumza na kupeana maelekezo mahususi ya namna ya kufanya, kwa sababu tayari kuna watu wamekimbia mashamba, lakini kabla hujafika huko, hebu tuweze kuelekezana mawili matatu namna ambavyo unaweza kupambana na hali hii. Kabla ya kuendelea, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, naomba ufanye kitendo cha ungwana tu, subscribe, like, lakini comment pamoja na kushare ili pia uwe mwanafamilia. Sasa turudi kwenye somo letu. Hivi unaona mkulima anavyoonyesha hapa, kuna wadudu wanaitwa wadudu mafuta. Ukigeuza mmea wako wao utagundua kwamba mmea huu umevamiwa na wadudu aina ya mafuta. Manake wameuathiri mmea, wanafyonza sana uteute ambao upo kwenye mmea huu. Lakini pia ukitazama hapa utagundua kama mmea huu umekuwa na njano, umekuwa kama vile una njano, lakini hii sio njano in such. Hii mmea umekuwa na umevamiwa na ukungu, lakini pia umepoteza nitrogen kwa wingi. Kwa hiyo hapa jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya, cha kwanza unatakiwa kupiga dawa kwa ajili ya kuua hao wadudu ambao wamevamia shamba lako, wadudu mafuta. Na ni sumu gani utapiga? Lazima utumie Atakani au utumie Famagadi, inaweza kazuia wadudu hao. Usiende kununua wadudu wa Simetrin, haiui wadudu mafuta, haitofanya vizuri. Lakini jambo la pili, hakikisha unanunua mbolea ya urea aina ya Yara Winner na ukaweke kwenye mmea wako, kwa sababu mmea wako tayari una changamoto ya nitrogen kama unavyoona. Na baada ya kufanya hivyo, unatakiwa umwage maji ya kutosha. Utauona mmea unaanza kuleta vichwa ambavyo ni vizuri, na unaweza kaanza tena kuzaa tena vizuri kama utafuatilia kama ninavyokuambia. Lakini pia kumbuka kupiga booster aina ya Vigimax kwa ajili ya kusaidia mmea wako uweze kuwa tena greenish. Lakini kitu ambacho nataka nikueleze sasa, kwa nini mmea huu umevamiwa na ukungu wa namna hii, ni kwa sababu ya hali ya hewa. Hali ya hewa ambayo sasa hivi ipo hasa kwa watu wanaolimia pwani, kumekuwa na mabadiliko ambayo ni si joto wala si baridi, lakini pia ukungu mwingi, yani mawingu, lakini pia mvua hazinyeshi. Kwa hiyo mmea unachanganyikiwa, hivyo kunakuwa na mabadiliko ambayo sio rasmi. Baada ya kusema hayo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, baada ya kuwa nimepigiwa simu sana na kuulizwa sana, nikaona niweke hii video ili iweze kukusaidia wewe mkulima usipate hasara. Ninakutakia ukulima mwema, lakini kumbuka kupambana na hii changamoto ili kuweza kukimbia hasara ambayo unaweza kuipata, kwa sababu mimi naelewa kwamba tikiti inachukua gharama kubwa. Asante sana, nikutakie siku njema.